Na kwingineko, huku wanafunzi wengi wakizidi kuhangaika kwa kukosa karo ya kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na hali ya umaskini ambayo imewaandama wazazi wengi, mwanafunzi kutoka mabanda ya Shibale mjini Busia ana kila sababu ya kutabasamu baada ya gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa kumfaa kwa kumlipia karo. Mercy Kibe ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Mwanafunzi huyo kwa jina Nafula Tracy anazo kila sababu za kutabasamu baada ya gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa kusikia kilio chake cha kumlipia karo, akisema kuwa alikuwa ashakata tamaa ya kuendelea na masomo kwani mamake hana mbele wala nyuma licha ya kupata alama nzuri ya 388.
Majina ni Nafula Ruth Tracy, nilisoma Shibale Primary, nikapata alama 388. Sikuweza kwenda shule mapema kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na hela. Naishi na mama peke yangu na niko na ndugu wawili. Mama yangu anafanya vibarua ndogo ndogo tu ya kutuwezesha kupata chakula. Nilikuwa nafikiria sitaweza kwenda shule, lakini sasa hivi nahisi vizuri kwa sababu gavana ameweza kunisaidia.
Musa Bilali aliyemwakilisha gavana wa kaunti ya Kakamega amedokeza kuwa alisikia kilio cha familia hiyo na kukimbilia gavana Barasa ili aweze kumwokoa mwanafunzi huyo, akisema kuwa tayari wamelipa karo ya muhula wa kwanza kwa shule aliyokuwa ameitwa ya wasichana ya Bulimbo.
Huyu mwanafunzi vile unaona hapa ni mwanafunzi ambaye alipoteza baba na anaishi na mama yake peke yake hapa, na mama pia ni mtu ambaye ni mgonjwa kidogo. So nilipata hii habari jana na nikaweza kumwongelesha gavana wetu mpendwa Mheshimiwa Fernandes Barasa, na akaniambia kwamba nije niokoe huyu mtoto hapa. Na nimefika hapa pia ili niweze kumuona mtoto mwenyewe na mama yake, na kesho nataka kutangaza ya kwamba nina furaha kwa gavana wetu kumwokoa huyu mtoto. Huyu mtoto ataweza kuingia kwa ile shule ambaye aliitwa, ambaye ni shule ya Bulimbo. Nyinyi hata mmeona hali ya hapa. Huyu mtoto ni mtoto ambaye anastahili kusaidiwa ili aweze kupata masomo yake. Kwa hivyo mimi nitaendelea kuongelea na gavana, nitaongea na wale wa Good Samaritans wote tuhakikishe ya kwamba huyu mtoto ndoto yake ya kutoka form 1 mpaka form 4 anatimiza.
Sharon Nekesa, mamake mwanafunzi huyo ambaye ni mjane anayeishi katika nyumba ya kukodisha Shibale, amesema kuwa hajakuwa na uwezo wa kumpeleka shule na kushukuru gavana Barasa kwa usaidizi wake.
Nimekuwa na challenge ya kukosa kupeleka mtoto shule mapema kwa ajili ya school fees. Kwa maana niko na vijana wengine wawili huko mbele, kuna mwingine ako form 4 ameingia Mwitot nikamshughulikia, kuna mwingine ako Msingu ako form 3, na kupitia tu kwa wahisani pia waliweza kumsaidia akafanyaje, akaweza kuingia shule. Nashukuru na pia narudishia Mungu shukurani kwa ajili ya kufungua wale wahisani ambao wameweza, kama Mheshimiwa Bilali kupitia kwake akaongelesha gavana akaweza kujitolea kusaidia mtoto wangu, na kisha tayari saizi ashamlipia school fees ya kuingia shule. Kesho anaenda shuleni. Namshukuru Mungu sana kwa ukarimu wake gavana, azidi kusaidia wengine.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Mercy.